Ya, ni kweli nishawahi kuwa producer harmonize na nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, ila pia hiyo haijalishi tu kwamba nishakuwa producer harmonize ndo nianze ndo ni force kupata support kwa sababu yeye alitakiwa watu wakiona ninachofanya asupport, sababu mimi ndio tufanya kazi sio chini ya miaka 4 5. Kwa hiyo yeye alitakiwa kwamba akiona okay, Bonga amefanya kazi anahitaji kusupport, anatakiwa ni support. Kwa hiyo inafika wakati my brother ndio tunatakiwa tuwaombe, tunatumia link, tunatumia vitu vyetu, lakini nakuta support ni ndogo ile kutokana sijajua changamoto ni nini. Na kazi zangu kwa kiasi fulani zinafika kwa mahali pake kutokana na ukubwa wangu au na jinsi nilivyo, lakini imani kwamba kazi itafika zaidi kama watu wataendelea kunjua na kusupport zaidi, sababu kama hivyo unakuta unafanya kazi na watu support inakuwa ndogo sana, lakini watu waliokuwa mtaani, mimi nashukuru Mungu wanasupport, mashabiki zangu wanasupport, hao wanasupport, na imani kwamba nikiwafanyia kitu kizuri kila siku, najua kila siku Bonga anapokuja anakuwa mpya. Kwa hiyo imani ipo siku watakuwa wengi na jambo litaenda tu. Kwa sababu sasa hivi imeshakuwa kwamba ili msanii awe mkubwa lazima atokee sehemu fulani, timu fulani, timu fulani. Kwa hiyo unakuta sisi kina Bonga tulikuwa tunapambana wenyewe, inakuwa ni ngumu sana kuwa wakubwa vile tunavyotakiwa, kwa sababu hata unakuta kuvuka ile mipaka lazima uwe chawa kwa wasanii wenzako, uwe vipi, yani ndio uweze kuwa mkubwa. Lakini ukiwa ukisema bana ni mtu ambaye tunafanya kazi zako bila kuwa na timu fulani, inakuwa changamoto.
Planet Bongo kila Jumapili saa 12 jioni.